Swala la uzalishaji ni sisi wenyewe. Halmashauri zote lazima ziwe na vitalu vya kuzalisha miche ili wakulima wao wapate miche huko huko kupitia halmashauri zao. Taasisi ambazo sasa lazima zilime, magereza, Isanga, lazima muwe na eneo lenu la kulima zabibu. Msalato, lazima muwe na eneo la kulima zabibu. Kule Kondoa, Chemba, Mpwapwa, Kongwa, Bahi, Kondoa yenyewe lazima jeshi letu la magereza lazima lilime. Jeshi la magereza ni maeneo ambayo sisi tunatumia kama maeneo ya mafunzo. Wanafanya kazi mzuri sana. Leo hii ukitaka kuangalia uzalishaji mzuri huko wapi kwenye taasisi zetu hizi ni jeshi la magereza pamoja na JKT. Hata kiwango cha uzalishaji kwa eka, viwango vyao JKT na magereza viko juu kuliko mashamba yetu ya kawaida. Kwa hiyo lazima tuendelee sasa tutumie taasisi hizi kutoa mafundisho kwa watu wengine. Na baadaye nitafanya ziara kwenye magereza na majeshi kukagua zabibu, kuona zabibu, mashamba ya zabibu. Zao hili nataka niwaambie ongezeko la mahitaji yake ni kubwa kwa sasa. Si tu ndani ya nchi ambako tunaona mpaka kwenye supermarket tuna zabibu na zinatumika na zinakwisha na nyingine zinaingia, lakini pia hata nje ya nchi mahitaji yake ni makubwa. Jana nilipokuwa Sitawiko, lakini wiki mbili kabla huko nyuma nishatembea Alcom, nikaona namna ambavyo anazalisha pale kwenye kiwanda. Anauza sana nje, soko lake ni zuri, lakini ndani pia ni zuri zaidi. Kwa mahitaji ya zao hili ni kubwa. Nataka nitumze hili ili wakulima wote ambao tayari mmeshaanza kulima muone umuhimu wa kuimarisha au kuongeza, kwa sababu soko lipo, mahitaji ni makubwa. Hata hivi viwanda hivi vikubwa viwili wameniambia kiwango cha matunda ya zabibu unayopata hapa kiko chini ya mahitaji ya kiwanda chetu. Alco wanasema hayo, Sitawiko wanasema hayo. Sijazungumzia viwanda vya wamishonari pale kwa masista na maeneo mengine. Tunataka tuhakikishe kile kituo cha utafiti kinafanya kazi yake effectively. Na si tu kutafiti, baada ya kutafiti wenyewe endeleeni kupanua wigo, mzalishe miche mingi zaidi. Na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ametuongezea bajeti ya vituo vya utafiti na wizara. Tunapozungumzia hili basi Julai hii hii fedha mnapoanza kuitoa bajeti pelekeni kwenye vituo vya utafiti ikiwemo na Makutopora pale, waanze kuzalisha miche. Kwa sababu sasa hivi mahitaji yetu sisi tunahitaji miche, unao umeisema, lakini zaidi ya miche 300,000 kwa hali ya sasa, lakini hatujafikia tu hata uwezo huo. Lakini tunahitaji miche zaidi, tupate miche zaidi ya 600,000 700,000 huko tuweze kugawia wananchi walime na wapande kwenye vitalu vyao.
Zao la zabibu katika mkoa wa Dodoma, eneo linaloweza kulimwa ni ekari milioni 2.1, lakini eneo ambalo limekwisha limwa ni ekari 2,000, ni chini ya 1% ambayo imeshatumika kwa ajili ya zao la zabibu. Potential ya kuzalisha zabibu katika mkoa wa Dodoma tunaweza kufikia tani 150,000 kwa haya mashamba tulionayo sasa, lakini kwa sasa tunazalisha tani 16,000. Na kama mnafahamu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa na mimi kwa niaba ya Wizara ya Kilimo na wakulima wa nchi, hotuba ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu mama yetu aliyoitoa katika Bunge na wabunge wenzangu ni mashahidi, zaidi ya dakika 7 aliongelea sekta ya kilimo. Na wewe wakati unahitimisha bunge safari hii, zaidi ya 63% ya hotuba yako ilizungumzia sekta ya kilimo. Kwetu sisi ni faraja wakulima kuona serikali ya awamu ya 6 imeweza kuipa Kilimo kuwa ni center stage ya maendeleo. Tumeanza majadiliano na wadau wa sekta kuanzisha mfuko wa maendeleo wa zao la zabibu ambalo wanunuzi watachangia fedha, lakini vile vile na wakulima watachangia fedha kwa ajili ya research and development na kuwekeza katika sekta hii ili sekta hii iweze kujiendesha kama sekta zingine.
Tukiwekeza kwenye viwanda na hasa kwa maana ya masoko, kwa kweli kilimo cha zabibu kitakuwa katika namna ambayo haijawahi kuonekana. Tukiendelea kuwa na wanunuzi wawili watatu tu hawa hawa, bado tunawashukuru sana, tunawapongeza, waendelee na wengine waongezeke, kwa sababu kupitia ushindani ndio bei huwa inakuwa nzuri siku zote, kupitia ushindani.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkakati wetu sisi ni tunataka tumtue mama anayeuza zabibu stendi pale Shabiby na stendi ya mabasi, badala ya kuhangaika na beseni lake akatumia muda mrefu kukaa mjini akauza zabibu kama tunda asipate faida kubwa, akaacha kuhudumia familia yake nyumbani, akatumia masaa 12 kuwepo hapa mjini. Tunataka Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkulima wetu abaki nyumbani. TEMDO na SIDO watusaidie kudesign mashine ambapo mtu anaweza akasaga mchuzi wa zabibu akiwa sebuleni kwake kwa mkono, ili ule muda ambao anakaa hapa mjini autumie akiwa nyumbani na auze mchuzi wa zabibu kuongeza tija. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaamini kabisa kupitia SIDO na TEMDO hili linawezekana.